Kama kawa mtu hatari.
Sema majina mapya.
Ya. Okay, niambie.
Mbona kama nataka kukumbukia enzi zako zile za Usingeli Usaga Sumu.
Ya.
Bwana, safi, tuzungumze haya.
Niambie mdogo wangu.
Tumeona makelele yamekuwa ni mengi sana. Na jana usiku Young Africans wakaposti kwamba wao michezo iliyosalia ndio kama ambavyo wewe uliona. Mchezo wenu haupo Mandala. Wao wako serious na kile ambacho wanakifanya
Sisi hatuangalii posti za Yanga. Wala si hatuangalii makelele ya Yanga. Wala si hatufikiri chochote kuhusu Yanga. Sisi tunachowaza ni dabi tarehe 15. Na tunaambia Yanga haraka iwezekanavyo, kama haraka iwezekanavyo Yanga waposti viingilio.
ya mchezo.
Yani haraka iwezekanavyo. Sio ombi, ni amri. Yaani hii sio ombi. Tuweke sawa jamani. Sio ombi. Wafanye wanavyofanya. Yanga waposti viingilio.
Waposti viingilio wakati wao wanaondoka zao wanakwenda Rwanda
Wanaenda kufanya nini Rwanda?
kucheza mechi ya kirafiki kama Bonanza dhidi ya Rayon Sports.
Kwa leseni ipi labda? Kwa yani kibali kutoka wapi?
Unawapangia wao kutoka nchini kwao?
Sio sisi jamani, mamlaka ya mpira. Shehe, hivi vilabu vimesajiliwa. Yanga imesajiliwa. Sasa kama unavyoona daladala lina usajili Makumbusho Mbezi. Likitoka nje ya mkoa atakuwa lipewe kibali. Yanga imesajiliwa shehe. Usione timu tu inatoka hapa inaenda kucheza nje unafikiri inaendaenda tu. Kibali kitoke TFF shehe wangu, kama mjui labda. Labda nyinyi waandishi wageni. Hamjui? Haujui?
Najua.
Sasa kwa nini unanishangaa?
Unajuaje kama wao wameshachukua kibali?
Kwa hiyo bodi ya ligi apange tarehe, TFF apange tarehe, alafu tena wape Yanga kibali waende tu wakacheze kule.
Sasa jeuri wao wanaitwa wapi ya kusema mechi hawachezi na wanaondoka kwenda Rwanda?
Sisi hatujui akili zao. Huwezi kumlazimisha mtu na akili zake. Yaani huwezi kumforce mtu na akili zake, kila mtu ana akili yake. Lakini sisi tunachofuata tunaangalia kanuni inataka nini, sheria inataka nini. Basi waende, wabebe, wasiende waende. Na wasijiroge.
Wakafanya nini?
Yanga wasijiroge. Tarehe 15 wasilete timu. Wasijiroge.
Au ndio furaha yenu hiyo?
Wewe waambie ndugu zenu Yanga, waambie maana ni ndugu zenu, waambie Yanga wasijiroge. Yanga wasijiroge kutoleta timu tarehe 15.
Wakafanya nini? Kwamba wewe Mandala mtawafanya nini?
Nisikilize. Yanga wasisubutu. Yanga wasijiroge kuto kuleta timu tarehe 15. Inaitwa the death of Young Africans.
Kwamba watafanywa nini?
Wewe, inaitwa the death of Young Africans leadership.
Wakati huo wanasema wao wana haki katika hilo.
Haki kuhusu nini? Shehe, mbona nimependisha nyinyi? Haki ya nini?
Na kuna
Wewe nikuulize swali rahisi. Kati ya Yanga na Simba na bodi ya ligi nani mkubwa? Swali nimekuuliza. Yanga, Simba, bodi ya ligi nani mkubwa?
Bodi ya ligi ndio msimamizi wa mpira wa Tanzania pamoja na TFF.
Nani mwenye ligi yake? Nani mwenye ligi yake?
Bodi ya ligi na TFF.
Kwa hiyo kati ya Yanga na Simba, kwa hiyo Yanga au Simba impangie bodi mwenye ligi yake. Yaani wewe nyumba yako afu tukupangie cha kufanya.
Na nilisikia pia Boimanda akisema hakupata taarifa zozote za wala barua kwenda kwamba Yanga amegairisha mchezo hatoshiriki. Nimemsikia Boimanda akasema hakuna hizo taarifa.
Swali rahisi nimekuuliza. Yaani Yanga na bodi ya ligi, Simba na bodi ya ligi nani mkubwa?
Bodi ya ligi mkubwa.
Kwa hiyo mwenye nyumba apangiwe na mpangaji vitu vya kufanya, inakujia akilini.
Mwenye nyumba kapanga.
Yaani mwenye nyumba upangiwe. Yanga wasisubutu. Narudia hii kauli, Yanga wasisubutu kuto kuleta timu tarehe 15. Inakuwa the death of leadership Young Africans. Yaani ni kifo cha uongozi wa Yanga. Yaani bodi ya ligi, yaani kama hawajui Yanga cha kuwasaidia. Hii TFF, hii bodi ya ligi ishabadilika roho. Haina roho nyingine ya mbeleko. Yaani Yanga wasitegemee kwamba kutatokea mbeleko ya bodi ya ligi au TFF, wasije wakategemea.
Na wenyewe pia wamepata mwaliko kuelekea Marekani tarehe 20 kama tarehe 10 na mbele huko kuna masuala ya kombe la dunia ngazi ya vilabu.
Wao wamekuwa wageni waalikwa kama Young Africans. Kwa hivyo viongozi wakubwa wanatarajiwa kuondoka tarehe 12 na 13. Nimeona hizo za chini pia zikizungumza hivyo.
Hivi bodi ya huko Umoja wa Dunia aache kuangalia timu za maana eti waangalie kwa viongozi wa Yanga. Acheni propaganda za mitandaoni.
Kiafrika Afrika.
Nyinyi waandishi mnatakiwa mchukue official news. Do you understand official news? Usichukue habari ya propaganda paganda. Yanga ana mchezo tarehe 15 na Simba Sports Club. Yanga ndio mwenyeji.
Na viongozi wanataka kuondoka.
Nisikilize, Yanga ana mchezo na Simba tarehe 15, Yanga ndio mwenyeji. Yanga wanatakiwa watangaze viingilio haraka iwezekanavyo. Yaani Yanga watangaze viingilio. Yaani tunapomaliza kuongea hapa, Yanga aposti viingilio.
Wanaposti vipi wakati wenzako na waliko huko Marekani wanaondoka viongozi wakubwa wale? Yanga itabaki na nani?
Watakutana na marungu. Yanga watakutana na marungu kuidharau bodi ya ligi na TFF kuto kuposti viingilio, kuto kuinadi mechi yao na kuto kufika uwanjani. Yanga watakuwa na makosa zaidi ya 9. Na katika hii kesi hakuna msamaha. Kipindi Simba anasema sichezi tarehe 8, Simba kuiomba bodi ya ligi wagairishe mchezo. Simba hakutaka msamaha bodi ya ligi. Simba alikuwa kwa lolote litakalotokea mbele, hiyo kupokonywa pointi 15, hiyo kufanya chochote.
Kama ambavyo Yanga wapo sasa.
Kwa hiyo Yanga kama wanataka wasije tarehe 15, wasilazimishe bodi ya ligi kuleta busara. Nisikilize.
Ambazo nyewe mnataka mwanzo mlitaka.
Nisikilize, narudia pointi, sikilize. Kipindi Simba anasema sichezi tarehe 8, hakutaka busara, hakulazimisha bodi ya ligi agairishe mchezo, hawakuomba radhi si nini. Simba alikuwa tayari kwa lolote litatokea mbele, hiyo kupokonywa pointi, hiyo kushushwa daraja. Kwa hiyo Yanga kama wamegairisha, hawataki kuja kucheza mechi, wasilazimishe bodi ya ligi kugairisha mechi, busara sijui nini. Waache bodi ya ligi wafanye wanachokijua na wapokee dokumenti yote itayotoka. Wasije kulazimisha bodi ya ligi. Na yule anaitwa Mguto na rais anaitwa Rais Karia. Anaitwa nani yule? Mguto.
Mguto na wale Karia.
Narudia, yule jina lake Mguto. Rais wa mpira anaitwa nani? Karia. Serikali inaitwaje? Rais Mama Samia. Waziri mkuu anaitwaje? Anaitwa makamu, anaitwa Kassim Majaliwa. Yule jina lake Mguto. Rais wa mpira anaitwa Karia. Rais wa nchi anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Waziri mkuu wa nchi anaitwa nani?
Kassim Majaliwa.
Kassim Majaliwa. Simba ndio nataka mechi tucheze tarehe 15. No doubt. This is no doubt. This is no doubt. Narudia, wanayanga wasikie. Mashabiki wasiosoma wasikie.
Mashabiki
Waliokuwa na elimu wasikie. Mashabiki waliosoma Menkwa kina Baraka wasikie.
kwamba
Tupo kwenye ardhi ya Mama Samia. Hii ardhi umeona tutokanyaga. Hii umeona? Mwenye ardhi yake Mama Samia.
ambayo inapelekea
Waziri wa nchi Majaliwa, rais wa mpira Karia, mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi Mguto. Waambie mamlaka haitaki msamaha, haitaki ridhaa, haitaki busara. Tunafuata sheria na kanuni. Waambie Yanga wenzako.
Mandala, sikiliza sasa. Za chini ya kapeti tumesikia kwamba Simba kama vile tayari wamemchukua Faisal. Hivi kuna ukweli wowote ukiwa kama shabiki ambaye unaweza ukapata taarifa zozote kutoka Simba huko?
Sisi iko hatupo. Sisi tunajua tarehe 15. Sisi iko si hatupo. Kwa swala la kusajili,
Sawa, timu lakini imeonekana kupwaya namba 10 mnamisi pale. Unadhani wanaweza kafikisha kwenye kombe la klabu bingwa msimu ujao?
mambo ya usajili tutaongea hapa, tunaongelea tarehe 15 shehe. Hapa tunaongelea dabi. Baba Yanga asipokuja, baba Yanga asipokuja.
Dabi hakuna, wameshakataa.
We, Yanga asipokuja sisi tumejaa Jangwani baba, tunaenda kuchukua kombe letu. Yanga asipokuja.
Unataka kombe bila kucheza?
Wewe sikiliza. Yanga asipokuja sisi tarehe 15 tumejaa Jangwani tunafuata mwari.
Tunamtaka mwali wetu.
Kwani Yanga ndo wanalo kombe?
Sasa kombe la Arsenal wamechukua.
Si ndo la kwao lipo mara tatu linabaki kabatini.
Tunalitaka lile sisi ni shida lile.
Lingine litengenezeni lingine.
Hakuna, sisi shida yetu lile lile. Yasi dabi ikiisha, Yanga tufanye Yanga wajaja. Si filimbi ikipuliza tu pie pie, Simba anatangazwa ubingwa. Simba anakuwa bingwa.
Kuna wachambuzi pia hapo walisema kwamba kama Yanga akibadilisha msimamo akisema analeta,
Nadanganya sana umma.
wewe umedanganya sana.
Nyinyi mnadanganya umma waandishi. Ninaziogopani. Yaani Simba amuogopi Yanga na Yanga amuogopi Simba.
Lakini kwa kikosi chako ukiangalia
Nisikilize. Yaani Simba inaweza kuja makumbusho ikachukua wauza kahawa, wauza juisi wote ndio wavae za Simba na haiogopi Simba Yanga.
kwamba mkavalisha jezi hata nyie
Wewe nisikilize. Tunaweza sisi tukaja makumbusho tukachukua hapa wote wauza kahawa wote wakavaa jezi za Simba na tukataka mechi na Yanga na Yanga hatoki.
Yanga ile ile.
Ile ile.
Wakati yenyewe mlishindwa nyie na wachezaji wenu.
Ipi?
Yanga ile kina Dube.
Sikiliza, ile Simba blow finali ya Kafu. Ile Simba ambayo inacheza finali ya Kafu.
Kombe la shirikisho ambalo hata Yanga walicheza.
Ndio finali ya Kafu. Wewe walifanya nini? Mwaka gani?
Walicheza pia 23.
Wewe unaongea 23 kipindi hiki watatu watu jezi havai. Mimi naongelea msimu huu Simba kacheza kombe la Kafu. Tukutane tarehe 15 mdogo wangu.
Shukrani sana.
Uje unioje.